Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na utukufu wake na mapenzi yake kutujalia leo kukutana mahali hapa Mkuranga. Kwangu mimi imekuwa sababu ya kufika Mkuranga. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia namshukuru mwenyekiti Bi Mariam kwa kutualika na kutufikiria, au tuseme Mwenyezi Mungu kumpa fikra kutuchagua sisi leo kuja kuwa wenye kutoa nasaha. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie maneno yetu yawe yenye taufiki, na sisi tunaotoa pia Mwenyezi Mungu ajalie tuwe wenye kunasihika. Kama mwenzangu aliyekwisha tangulia ambaye amezungumzia habari ya ndoa, yani changamoto za ndoa, madhumuni hasa ilikuwa tuzungumzie kwa nini talaka zimekuwa nyingi. Lakini huwezi kwenda kwenye talaka bila ya kuona sababu ya talaka. Tumeona changamoto za ndoa, sasa tunakuja kwenye changamoto za malezi. Kwa nini tumezungumzia malezi? Kwa sababu kwenye ndoa hapo ndipo wenye ndoa wanawatengenezea au wanatengenezea kizazi chengine. Yaani wao baada ya kupata watoto watawatengeneza wale watoto kuja kuwa mke au mume. Kwa hiyo tukifeli kwenye ndoa, maana yake tunafeli kutengeneza ndoa nyingine. Na kama alivyoonyesha Ukhti Mwajuma namna gani hizi ndoa kabla Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Mtume na baada ya Mtume mpaka hapa tulipofika. Maana yake ni kwamba tulikuwa tunakwenda tukipunguza au tukipata changamoto au tukiendekeza nafsi zetu mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo kila kizazi kinachokuja kinapungua katika imani na usahihi wa tuseme masharti ya ndoa au haki za ndoa. Ndiyo sababu hasa tuseme tulipofika ni hapa, kwa sababu kila ndoa inatengeneza madudu mengine. Badala ya kutengeneza mambo ya kheri, tunatengeneza mambo ambayo yametupelekea leo kuwa na talaka nyingi. Kabla sijaizungumza hii mada yangu, nitaeleza kidogo tu. Kwa mfano, kila tunavyokuwa yani inakuja generation nyingine au kizazi chengine, ile ndoa badala ya kutengeneza ikajisahihisha ikatoa mke na mme mwema, badala yake inakuwa na changamoto. Kwa hiyo kila tunavyokwenda tunajikuta tunapoteza ule niseme ile yani ndoa kuwa bora, ule ubora wa ndoa, ile quality ya ndoa zinapotea. Kwa hiyo kila tunavyokwenda tunajikuta tunaingia shimoni na tunazidi kuingia mashimoni. Ndoa kama alivyokwisha eleza mwenzangu, ndoa ni taasisi kongwe sana duniani. Hakuna taasisi kongwe kuliko ndoa. Na taasisi hii Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhana wa Ta'ala ndiye aliyeiasisi. Baada ya kuumbwa Adam, aliumbiwa mkewe Bibi Hawa na Mwenyezi Mungu kama ilivyothibitishwa katika surati Nisa aya ya kwanza. Enyi watu, mcheni Mola wenu aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja na akamuumba mkewe kutoka nafsi ile ile na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume na wanawake wengi. Manake Mwenyezi Mungu aliwafungisha ndoa Adam na Hawa. Hiyo ndio ndoa ya kwanza duniani, na ndio maana tunasema ni taasisi kongwe. Hakuna taasisi ambayo utaizungumza kongwe ya zamani kuliko ndoa. Misingi mikuu ambayo imepelekea watu kuoana katika jamii, kwanza ni kuwawezesha watu kuishi kwa pamoja kama mume na mke kwa furaha ndani ya misingi ya Kiislamu au ndani ya misingi ya dini ambayo ni dini ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia.
Lakini pia kupata watoto, kwa sababu tunapooana ndio pale Mwenyezi Mungu aliposema katika surati Nisa, na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume wengi na wanawake wengi, kwamba mume na mke watapokuwa wameishi pamoja tutapata watoto ambao hawa watoto aidha watakuwa ni wanawake ama ni wanaume, manake kizazi kitakuwa kinaendelea, ambao watoto hao watawatengeneza au watawalea katika mazingira salama na sahihi kwa ajili ya makuzi yao. Manake tukikosea katika makuzi, tukikosea katika mazingira ambayo watoto wanatakiwa walelewe, basi na sisi tutakuwa tunatengeneza mabomu. Ndio haya mabomu ambayo leo yanaturipukia. Matalaka yamekuwa mengi kwa sababu tulikosea kutengeneza mazingira kwa ajili ya watoto wetu. Lakini kuwa na muungano wa kisheria ambao unalinda jamii kutokana na mmomonyoko wa maadili katika jamii. Maanake muungano huu wa kisheria kwamba ikiwa hakutakuwa na ndoa, nini madhara yake? Kutakuwa na watoto wa nje, watoto ambao kina baba wakishafanya tendo hilo chafu, basi yeye anakuwa hahusiki tena. Nafikiri sisi sote hapa ni mashahidi wa hayo. Watu wanakutana, wanaghilibiana, wanadanganyana kwamba mimi na wewe ni watu na mpenzi wake, bila kuingia katika ndoa na kuingia katika uchafu. Kwa bahati mbaya niseme, au bahati nzuri, pengine wamekusudia, kinazaliwa kiumbe ambaye mtoto huyu atakuja kulelewa na mzazi mmoja. Siku hizi wanasema single mother, si ndio? Single mother, eh? Na imekuwa ni fashion. Ni fashion kina mama kujisikia kwamba naweza kulea mtoto peke yangu, na wala si jambo la kuficha siku hizi, kwa sababu kama alivyokwisha tangulia mwenzangu kusema kwamba wanawake tumetoka nje, tunatafuta riski, tunaona kwamba tunaweza sisi kujilisha, tunaweza kujivisha, naweza kumsomesha mwanangu, mtu asinibabaishe. Basi nini matokeo yake? Kwa masikio yangu, kwa macho yangu, na nyinyi pia mkiwa mashahidi wa nafsi zenu, mnaona kabisa kwamba mtu anakwenda makusudi. Kwa umri uliofika miaka 30 na mpaka leo sijaolewa, kwa hiyo bora tu nitafute mtoto wangu nisije nikafika miaka 40 nikawa siwezi kuzaa. Anazaa mtoto, hana habari tena na yule baba wa mtoto, na baba wa mtoto toka na hapo alikuwa hataki haya majukumu, hana habari na huyo mama na huyo mtoto. Kwa hiyo mama anabakia na mtoto peke yake na kubaki kusema I'm a single mother. Nini matokeo yake? Hapo inakuwa ndio bomu ambalo sasa hivi ndipo tulipofikia. Ni mtihani mkubwa. Jamii imekuwa haina maadili, tunaishi maisha ambayo ni ya matamanio ya nafsi zetu, kwa sababu hatukuwa tunajua lengo la ndoa. Kama tungekuwa tunajua hasa kwa nini tumepelekewa, Mwenyezi Mungu ametuletea ndoa, basi nafikiri tusingefika wakati sisi wanawake tukajipeleka ama tukaruhusu wanaume watutongoze ili tuweze kupata watoto ambao tukawalea peke yetu na kujihisi kwamba sisi tunaweza. Watoto wa mitaani ndipo wanapotokea hapa. Watoto ambao wanakuwa hawana adabu wanatokea hapa. Watoto ambao hasikii tabu kumjibu mama yake kitu chochote au baba yake kitu chochote wanatokea hapa, baada ya kuwa watu hatufahamu wala hatuelewi hasa nini msingi wa ndoa. Msingi wa ndoa ni kutengeneza jamii, jamii ambayo itakuwa salama, jamii ambayo watu wataishi kwa furaha na watu wataishi kwa nidhamu na adabu kubwa, jamii ambayo itakuwa iko tulivu. Lakini kwa sababu tunakosa ile misingi na kuelewa maana ya ndoa, ndipo tumefikia hapa kwamba watu tunazaa hovyo. Kwa hiyo la muhimu ni kutengeneza mazingira salama na sahihi na kukuza watoto ili tuweze kuwalinda na kuwafundisha tabia njema. Msingi wa ndoa pia ni huo kwamba Tunatakiwa tutengeneze mazingira ambayo tutaweza kuwatunza na kuwakuza watoto wetu na kuwalinda na kuwafundisha tabia njema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna baba ambaye anaweza kumpa chochote mtoto wake zaidi ya tabia njema. Hadithi hii imepokea. Utaona tunamwambia mtoto wa kike usifanye hili, hutakiwi kufanya hili, hili na hili halitakiwi. Lakini sisi ambao tunawapa nasaha mabinti zetu, basi sisi ndio makonkodi katika mambo hayo. Utasikia mtoto wa kike anaambiwa mwanamme harogwi. Kwa nini? Yani hafanyiwi marogo. Lakini wanawake sie ndo wa kwanza kwenda kwa waganga, kwenda kutafuta sijui ndio kitu gani, tunakwenda kuwaroga waume. Maneno yako hayawezi kumuingia mtoto hata siku moja, hata siku moja. Na huwezi kumwambia mtoto neno la mara moja pale katika kitchen party likawa lina athari. Mtoto aone nyumbani kwetu, mimi sijawahi kumuona mama angu hata siku moja akitia kitu chochote katika chakula cha babangu, au akimtilia sijui kitu gani chini ya mto, au sijui sijawahi mpaka umri huu niliofika. Hiyo ndio itakuwa na athari. Kwa hiyo kina mama hata kina baba, tuache yale mambo ambayo tunajua kwamba tunayafanya ni haramu, halafu tunataka watoto wetu wasiyafanye. Lakini pia tuangalie nani anaamiliana na watoto wetu, yani marafiki wa watoto zetu. Sisi kama ni wazazi tunataka kukitengeneza hichi kizazi ili kije kuwa kizazi bora, ili waje kuwa mama na baba, mke au mume bora. Kwa sababu watakapokuwa kuja kuwa watu bora, maana yake tutakuwa tumepunguza talaka. Hatuwezi kuondosha talaka kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha. Talaka si mbaya, lakini watu wanasema ziada likiwa kubwa, yani jambo likiwa limezidi kiasi, basi kuna ubaya wake. Talaka zimewekwa ili watu pengine watokane na dhiki zilizokuwepo katika ndoa na mambo mengine na mambo mengine ambayo ni lazima yapelekee watu waachane. Lakini isiwe ni kama umefanya jambo dogo, we nitakuacha, imekuwa kama ni fimbo. Au jambo dogo, hebu niache, kwani umenikuta juu ya mwembe? Si ulinikuta kwetu? Ni kwa sababu hatujawatayarisha. Na tunawatayarisha wapi? Hatuwatayarishi siku ya kitchen party hawa watoto, tunawatayarisha katika maisha yetu sisi tunaoishi ndani ya majumba yetu kama mume na mke, baba na mama. Ndiyo tunatayarisha ndoa nyingine. Yaani hapa tulipo sisi sote wazazi tunatayarisha ndoa za wale mabinti zetu wadogo wadogo. Tukikosea hapo, ndio hapa sasa hivi tulipofika. Naamini kuna watu ambao tayari hapa washaozesha hizo ndoa. Sisi wenyewe asubuhi ukilala ukisema leo siku imepita, basi tunasema alhamdulillahi rabbil alamina, siku ya leo imepita salama, sikupata mashtaka. Kwa hiyo tuangalie watoto wetu wanaamiliana na nani, nani marafiki zao. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukiamiliana na tuwatafutie watu ambao wakiamiliana nao watakuwa ni wenye kunukia uturi. Kwa hiyo athari ya marafiki inatengeneza tabia ya mtu, kwa sababu kuna watu wana ushawishi. Anaweza mtoto wako akambadilisha mtoto wa mwenzi wako, pengine wako ana tabia njema, hapo unaweza ukasema alhamdulillah. Na hii bado ndefu. Aya, inshallah. Na hii inawezekana. Binafsi mimi na nitatoa mfano tu wa binti yangu. Yeye Mwenyezi Mungu alhamdulillah kamjalia kidogo anajielewa. Akawa na rafiki. Yule rafiki baada ya muda mamake ananipigia simu. Tulikuwa hatujuani wala hatuelewani. Akanipigia simu. Akaniambia, mama fulani sisi hatujuani, mimi ni mama fulani rafiki yake Binti yako, naam, unasemaje? Nashukuru sana binti yako, kwanza nashukuru binti yako kuwa ni rafiki wa mwanangu. Ah, naam, ehe, kwa lipi unashukuru? Yaani binti yangu amebadilika kiasi ambacho mimi siamini. Sasa inawezekana ikawa urafiki kwako wewe ukawa kwako wewe ni chanya, lakini unawezekana ukawa ni hasi. Inawezekana mtoto wako akawa ni mzuri akabadilisha akawa mbaya. Kwa hiyo tujitahidi sana kuangalia marafiki, kwa sababu rafiki ana athari ya kutengeneza tabia au kumshawishi mtu na kuwa katika tabia yake yeye. Kwa hiyo kwa rafiki mwema anaweza kumwathiri binti yako au kijana wako naye akawa na tabia njema, lakini kwa mwenye tabia mbaya atamwathiri naye akawa na tabia mbaya. Na kama Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani, yani haya ya kuchagua rafiki si katika dunia tu, athari yake na hasara yake inakwenda mpaka akhira. Siku ya Kiyama tutapokuwa tumeshahukumiwa, watu wanaingia motoni, wa peponi wameingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Yule aliyeingia motoni kwa sababu ya kumfata rafiki atajuta na atasema kwamba najuta ya laitani kama ningemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na najuta kwa nini nimemchagua fulani kuwa rafiki yangu. Katika sura 25 aya 27 mpaka 28 anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ole wangu laiti nisingemfanya fulani kuwa rafiki. Kwa hiyo wazazi tujitahidi sana kuangalia marafiki na athari zao. Bi Aisha hapa ameniambia wakati wa kusali umefika, na ndio maana watu wanakwenda kusali. Kwa hiyo tupumzike au tusitishe ili tuende tukasali, kisha tutakuja kuendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Wenyeji wetu naomba mtusaidie kutuonyesha wapi tunaweza tukaenda kuswali. Kwa wale ambao pia hawana udhu, wapi wakatie huo udhu ili tupate kuswali adhuhuri, tuweze kurejea tena hapa kukamilisha kile ambacho kilichobakia inshallah. Ndani ya madrasa huko ndo tunaswali. Madrasati Khadija. Madrasati Khadija.
Nani hao wafua vyuma, basi utanuka nini? Jasho. Lakini ukaamiliana na mtengeneza mafuta mazuri, na wewe utafanya nini? Utanukia uturi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno hayo? Maana yake tuamiliane na watu wenye tabia njema. Hivi sisi tunaangalia marafiki wa watoto wetu? Au unaletewa rafiki tu na wewe unakubali, unaridhia tu, ule ni rafiki yake, pengine kwa sababu kwao kuna hichi kuna kile, basi wewe unasikia fahari kwa sababu mtoto wako anaamiliana na watoto labda wenye kipato cha juu au familia yenye kipato cha juu, lakini ni familia ambayo ni mbovu kabisa. Tuwatizame watoto wetu, ikiwezekana tutembelee hata majumba ya marafiki wa watoto wetu. Utakapokwenda utajua mtoto wako kama siku akikuaga, mama leo nakwenda kwa rafiki yangu, kwa rafiki yangu kutembea, basi utajua atakapokwenda kule kuna mambo gani atayapata na mambo gani yatakuwa yamemsaidia ama yamempotosha. Kwa hiyo lazima sisi wazazi, na haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiamiliana au ukiwa na rafiki mfua vyuma, basi wao utanuka jasho. Tuwaepushe watoto wetu na kwenda kunuka majasho, badala ya
Hii ni Mtoro TV.